Nitajuaje huyu dem anataka kulimwa kuni? Ama ni dalili gani, ama ni vitu gani dem anaweza kuwa anafanya, especially kama ni dem ambaye unakaa naye kwa nyumba ama ni wife. Ukipata tu kuna zile vitu zenye anafanya unajua huyu anataka kulimwa kuni. Kabla niendelee, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe, notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Yay! Dalili ya kwanza, ukiwa huwa unafanya, dem atakuwa ako tayari kwako always. Atakuwa anakuona hivi, anakuwa amemelt, anataka tu. Ukimgusa hivi, hata you don't need to waste a lot of time ati unamdarama. Ukimgusa hivi, unamuona anakushika kwa kitanda, amekuingiza kuni, iko kitu. Dem akiwa anafurahia game yako, dem akiwa anafurahia ama amefurahishwa na game yako, anakupea kuma bila kukusumbua, sababu anajua na amekuaminia, anaamini ile game yenye akikufungulia hivi mguu ako 100% unaenda kumfikisha kileleni, utampa ile raha ambayo anadai. Lakini kama mfurahishi, hiyo ni turn off, sababu aoni haja kupea kuma yake, sababu wewe kazi yako ni kuingia pale dakika 5 umemwaga, na hata umjali hisia zake, hutaki kurudi tena. Wewe ni ushamwaga, umetoka, umeenda. Unamwacha anajishika kichwa. Sasa hataki kurudia hayo makosa, hataki maumivu. Lakini ikiwa unampatia game poa, unamkuza tu hivi unamwambia, "Hey baby, ashakushika mkono," wewe unashtukia tu, kwani udema alikuwa kwa wet? Kwani alikuwa kwa tayari? Ni wewe alikuwa anakungojea. Ukienda kwa dem na upate amepamba nyumba, nyumba inang'ara, yani inavutia tu. Kwa mfano dem amekualika kwake, fika pale unapata chakula iko tayari, nyumba inang'ara, inanukia pale kwa bed, unacheki tu bed imetandikwa, iko tu smart, vaa nguo iko sexy. Jua hapa lazima nikule kitu. We hata kama ulikuwa umeenda pale ukijifanya ati huendi kudinyana, lazima utadinya mtu. Ama kama ni wife, unaingia hivi kwa hao, pata chakula iko tayari, unapata amekuwekea maji kwa bafu, ukiona vile amevaa ako msexy, sio kama siku zingine, ako hot na kukalia. Unaona anaenda kuleta chakula, anatingisha tu matako, hajavaa bra, akiinama hivi ni nyonyo, unaona huyu dem anataka kudinywa. Huyo wife ako on heat, anataka kupigwa kuni. Nasikia anakuja na kuuliza, "Babe, unakuja kulala saa ngapi? Unakaa bed? Nimeenda kulala." Ukisikia dem anakuambia hizo vitu, jua huyo anataka kudinywa. Anakupigia simu, "Babe, unafika saa ngapi?" Anataka kujua unafika saa ngapi ndio ajitayarishe. By the time unakuja, ashakuwekea maji pale kwa bafu, anakungojea umudinye. Ukiwa umekaa pale kwa kiti, unacheki dem anaanza kukudaradara, anakushikashika masikio mkiongea, anakuja anakaa anakuangalia kwa macho, ukiangalia zile macho zinakaa macho za kudinywa tu, hapana zubaa. Piga mtu kuni, kwani iko nini? Lakini ukisikia dem anaanza kukuambia kichwa inamuuma, nimechoka, sijisikii, gongo inauma, nitakupea, ngojea kwanza, wacha tulale kidogo, nitakupea, sina appetite, wacha nipumzike kidogo. Dem anaingia kwa bed amevaa iko tight, maybe amevaa biker, huyo hataki kudinywa. Anakupea excuses. Number 1, kuna kitu ulimfanyia mchana, you have not apologized, so she's not interested. Number 2, una mazoea ya kumdinya na umfikishi kileleni. Number 3, harufu mbaya anapata kutoka kwako, wewe ni mchafu. Number 4, haumtayarishi, wewe unakuja unamrukia tu kama ng'ombe. Change your tactics. Lakini ukiona zile vitu za nimekuambia zile za mbeleni, wewe jua uko sawa. Huyo dema ana amekukufia tu, huyo wife yako amekukufia, ni wewe tu anakuona, anataka tu. Kuchapana kuni ni kutamu. Don't forget to subscribe na ufinye hiyo like.